True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Kukaa usinichekeshe. Asante, karibu sana.
Thank you. Jina langu naitwa John Mchoka Ngolania.
John
Mchoka Ngolania. Mimi natoka upande wa Kitui, Mwingi.
Mwingi.
Ngomeni location.
Ngomeni location.
Hii ndio nimechaliwa, kalewa hapo, watu wangu wapi?
Wako hapo.
Kule. Na ile ingine ile ya wimbo. Ilikuwa inaitwa John Education Officer Kicholi mwenye.
Ulikuwa unaimba?
Kwa nini kwa tu Jembe?
Ulikuwa unaitwa nani?
John Education Officer Kicholi mwenyewe.
John Educated Officer.
Yes, Kicholi mwenyewe.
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 Msikilizaji, tumeanza makala ya True Story kwa kishindo. Dadi ameshafika na amejiintroduce. Naomba nikukaribishe kwenye safari ya leo tuweze kusikia kutoka kwa Dadi story yake. Niko katika gereza la wanaume hapa Industrial Area, Maximum and Allocation Prison. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Dadi, ulikuwa unaimba?
Bwana. Kuna mjana mmoja tulikuwa rafiki sana, na alikuwa anaitwa Musa, nilikuwa nikimuita na wimbo. Ni winya bala mugwenda maine kalole mwandu bilele ndelo hwanyei. Mutonga mwana ngati mwezi mutenge kibata kya kweteka ndeke yotembe jande la tlingi nikende mutai wa mwendo mwendo twawe wethe utembe jona ngale tinatara kyokotene kwa munyire mbungo jati mwe tungale twizi tu oje ndonde Eria mbweria mori abezi kareti kunda kibezi kya kanimezi kya kunda musenze lago kibantu ambali avyo kina mutame na ntione kiteni.
Sasa hizo ni nyimbo mlizokuwa mkiimba Dadi, meno zimetokea hapa gerezani ama ulikuja bila meno hivyo?
wakati huu. Meno nilikuwa nimekula ile neto, ilikuwa ndugu yangu alikuwa na ile duka ile peremende ndiye nimeharibu mimi me.
Ndio imekuharibu meno hivyo? Sasa hapa gerezani mkipewa nyama wewe unachukua kweli?
Hapa nikipatiwa nyama wengine namwambia rafiki wewe endelea kula.
Unapea rafiki yako?
Lakini kasupu ndio na me.
Kasupu ndio unameza.
Nameza.
Babu, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 72.
72. Wow.
Nilizaliwa 1950.
1950.
Yeah.
Mungu amekuweka duniani miaka 72.
Nakula bonus.
Unakula bonus?
Yeah.
Wa?
Ya Mwenyezi Mungu.
Bonus ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Uko na nguvu sana.
Niko sawa.
Miaka 72 na bado una nguvu nyingi hivi.
Sasa 2018.
gerezani umekaa miaka ngapi? 2018.
Yeah. Miaka 4. Nimefunga miaka 10.
Umefungwa miaka 10.
Yes.
Lakini umekaa gerezani miaka 4.
Miaka 4.
Tangu 2018.
Yeah.
Sasa mimi nashangaa kwa sababu umekaa nje miaka nyingi sana. Umekuja kushikwa ukiwa na kama miaka 60 na. Kwani ulifanya nini?
Tulikuwa rafiki tukakutwa kwa nyumba. Ule alikuta sisi akienda akapiga simu akipigia akina mama ya simu. Fulani wako hapa anafanya mapenzi wapi? Hapa.
Oh, tumia microphone hivyo. Unasema mtu akawapata. Mtu akakupata na huyo mtoto.
Sasa akaambia akina mama ya akapiga simu.
Na ule alikuwa ni mtoto mdogo.
Alikuwa miaka 18. Ni mkubwa anajua wanaume.
Na wewe saizo dadi uko na miaka kama ngapi? Kwa sababu saizi umesema uko na 72.
Nimezaliwa 1950.
Umezaliwa 1950.
Hii kija inakuwa 73.
Hii kisha uko 73. Na umekaa hapa ndani miaka 4.
Miaka 4.
Kwa hivyo ulikuwa na miaka kama 68.
Yes. Na waniona mchezo wananitangaza, wakiniona wanasema sijui kama una kama mimi hapana mzee. Anakuja kama welcome naambia mzee wewe hapana mzee.
Wanasema wewe hapana mzee.
Naambia hapana mimi hakuna.
Jamani.
Sasa sikiza.
Sasa Imekuweka mahakamani.
niweka mahakamani. Madam.
Lakini sasa wewe ndio ungekataa. Kwa sababu wewe unajua wale ni watoto wadogo na si vizuri. Ungemwambia yule msichana hapana.
Kweli hiyo. Gundua baadaye kumbe ni Makosa.
makosa.
Nikasema oh, kwa namna gani?
Huyo msichana alikuwa anafanya nini nyumbani?
Huyo alikuwa tu nyumbani anaongojea matokeo.
Oh, alikuwa amemaliza shule anasubiri matokeo. Na wewe babu, uko na mke na watoto?
Iko.
Oi!
Sasa ni damu, unajua kuna damu zingine madam ya upendo.
Damu ya upendo.
Ya upendo. Ukiona anakupenda unasema, "Oh, takuwa aje?" Madam unaona mniwekwa ndani ilikuwa mzee nimezeeka.
Ulikuwa umezeeka.
Bwana.
Miaka 68 hizo ni nyingi sana.
Nyingi sana. Naomba Mungu tu anafanyie rais wetu atusikia huruma kidogo.
Atusikie huruma.
Tuseme Mungu iko.
True Story.
Sasa baada ya kupatikana na hatia ya yule mtoto, ukafungwa miaka ngapi?
Nikafungwa miaka 10.
Miaka 10.
Si unaona hizo ni nyingi?
Sana sana.
Mke wako aliposikia unafungwa miaka 10.
Si anashangaa, ananiuliza hii ni nini mbaya. Nikamwambia madam shuku ni upendo, sikuwa hata mimi kana itakuwa namna hiyo. Lakini mimi kuna makosa nilipatikana wewe angalia watoto tu, acha niende nikatumikie serikali.
Mpatikana.
Makosa makosa, acha niende nikatumikie serikali.
Tumikie serikali.
Sasa hakuna otherwise.
Na yule mtoto wakati wa kesi mlifanya naye kesi pamoja, alikuja kotini?
Wakati alikuwa kotini, akisimama kotini hakuna kitu alisema. Kusema anaanza kulia, naambiwa kaa chini. Wala anatoa zaidi ni huyu ule alikuta sisi na mama yake. Akasema mzee ni wa karibu nyumbani.
Na yule aliwakuta alikuwa ni family member, relative, mzee wa kanisa, mzee wa kijiji, jirani, alikuwa ni nani?
Ni jirani.
Jirani. Alikupata na huyo mtoto.
Yeah.
Wapi sasa?
Na huko mahali tulikuwa msituni kidogo. Akakuta sisi huko, huyu anakuta sisi huko. Kumbe hatuna habari, akakuta sisi.
Kwa msitu.
Alikuwa anaitwa Mzibo. Yeye ananiambia twende msituni, nikamwambia haya, kama umeamua, let go.
Let's go.
Tunaenda msituni.
Jamani, pole sana babu.
Asante sana.
Lakini ninafurahi kwamba unagundua kwamba ulikosea.
Mimi nimegundua, oi, nimekosea kweli.
Ulikuwa unaharibu mtoto mdogo.
Bwana.
Ule ni mdogo. Na wewe umeishi maisha yako yote mpaka uko na bibi na watoto.
Mdogo, miaka menjeni na watoto.
Huyo ni mjukuu.
Ni mchukuu yangu.
Huyo ni mjukuu.
Sasa ile uchukuka kuja upande upande mwingine.
Pande ingine.
Zinakuwa mbaya sana.
Mbaya sana. Pole.
Lakini lea koti yetu, tunaongelea serikali yetu, itulize tu pole pole, tumalize kifungo ama ituonee huruma, ituachilie vile tuko na tabu mingi. Majela inajaa watu tena wazee sijui wanatoka pande gani, wanakuwa wengi sana wazee.
Wazee wako wengi kwa jela.
Wapunguziwe ama waende nyumbani wakakufia huko nyumbani.
Waende nyumbani wakafanyaje?
Wakakufia huko kama wamezeeka, hakuna kazi wanafanya, wanakula chakula ya serikali ya bure. Hata mtu abaki kama hapa nakaa tu.
Hafagii. Asante babu. Pole sana.
Thank you.
Lakini mimi ninachoshukuru ni kwamba unagundua, unasema, yule alikuwa ni mjukuu wangu, hata nilikuwa namharibia maisha.
Baba.
Toa ushauri kwa wazee wenzako ambao wanasikia.
Wazee wenzangu naweza kuambia wakae mzuri na wachane na hiyo habari ya watoto wa kabisa. Kama mtu amezea kama mimi, akae na watu yake nyumbani kimani na upendo na umoja, na kuuliza watu yao pole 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 pole, na kuomba Mungu.
Pole pole.
Mungu ndio mambo yote. Na wakae ukijua huko magereza hakuna mzee ama kijana, makosa ikiingia ndani. No otherwise.
No otherwise.
Wachunge maneno mbaya na waniombee Mungu. Ikuya tuonane au tukiesania pamoja tukiomba Mungu, Mungu wetu atusaidie tutoke magereza tukua tu hai. Sikuwa nikijua kama ni makosa kwenda na mtu, kama sio kutumia nguvu. Hapana, sio kutumia nguvu, ni yes yes. Sasa kama unasema yes yes, sasa kaende kaende, kumbe ni upuzi.
Ni yes ya mtoto mdogo.
Bwana.
Yes ya mtoto mdogo haufai kukubali.
Oe, hiyo mbaya, ni mbaya.
Hebu waambie kwa Kikamba waachane na watoto wadogo.
Yeah. Obwa Kikamba bwa chana nini kanini wopyu. Nye ni manambo bya miaka 10. Na ndiye atumia binya. Neka no kwenda ndena ni lakini twekata twakitwa. Na twakitwa twazikoti no miaka 10. Ubo achana nini weka nacho mkwata no bwa na mama wewe kuta na mama huko mtongea. Lakini ubo kana kanini baye. Mibi wa na mwitu na mutube. Na mutie jana tabyo. Na kukwe mwana kuyela kwe mubungwa munina munene. Mwanzani kesi ni moya. Nona bungwa na bungwa. Umo boyenga wenyu mwikaneza na tukweza na imani na kuendana.
Asante sana babu. Nimeshukuru sana kwa kuongea nawe na asante kwa kufanya heshima kuja kuongea nami.
Yes.
Msikilizaji, tumejifunza kutoka kwa babu. Asante sana kwa kutegea makala haya True Story kutoka katika gereza la wanaume hapa Industrial Area Maximum and Allocation Prison. Hadi wakati mwingine kwa makala mengine, mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.